Manyara inawashikilia askari mmoja na wa jeshi la magereza wilayani Babati mkoani Manyara kwa tuhuma za kuwashawishi wazee 10 kuwavamia wakazi wa eneo la Kijiweni Mrara wilayani humo na kuwapiga pamoja na kuharibu mali zao. Askari anayeshikiliwa na polisi ni Constable Jackson ambaye imesemekana aliwashawishi wenzake baada ya yeye kupigwa na wakazi hao wakati akiamua ugomvi wa vijana katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Zakaria Mtigandi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni eneo la Kijiweni Mrara wilayani Babati ambalo ndilo inasemekana lilivamiwa na askari magereza 11 na kuwapiga wananchi.
Nilikuwa napika uji makande hapa na chai. Kidogo tukasikia kelele huko. Kweli vijana wote wengine huko wanapigwa, wanavutishwa huko, wanavutishwa. Wengine wameangukia kwenye makorongo kule.
Yaani vitu vimevurugwa vurugwa, watu wamepigwa, wengine wako mahospitalini kule, ni mahututi saizi.
Mganga mkuu wa hospitali ya mji wa Babati Dr. Antibas Swai amekiri kupokea majeruhi katika hospitali hiyo ambao wanadai kupigwa na askari magereza.
Tulipokea majeruhi 26, 22 walikuwa na majeraha madogo madogo, walitibiwa na wakaruhusiwa jana usiku huo huo. Wanne walilazwa wodini na wanaendelea na matibabu. Walikuwa na majeraha ambao walishonwa, na mmoja ameumia mbavuni, ameumia mbavu, bado ana maumivu na anaendelea na matibabu.
Baadhi ya majeruhi waliolazwa wanasema walikuwa wakipigwa na vyuma.
Wakanisukuma ile nilivyoanguka chini, kama kabisa chini, wakaanza kunipiga virungu huko juu.
Sasa nikawa niko na bodaboda. Nimefika kwenye eneo hapo juu kabla ya kijiweni kwa Jerome pale. Tukakutana kikosi tukashambuliwa.
Nafika pale maeneo ya kijiweni, napita kwenda nyumbani kwangu. Sikujua hata huyu mtu alinivuta kwa nyuma alikuwa anatoka wapi. Nilivuta tu nyuma kanipigia teke kwa nyuma nikaanguka. Nilivyoanguka pale ndo kwanza cha kwanza alipiga nondo ya kichwa.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Manyara, kamishina msaidizi Lingnus Tibisubwamu anasema pamoja na kumshikilia askari aliyeongoza wenzake kuwapiga wananchi, upelelezi zaidi unafanyika kuhusu chanzo cha tukio hilo.
Kwamba bado tunafanya uchunguzi. Huyu askari ambaye alipambana na raia, tunafanya uchunguzi kujua chanzo ni nini. Kiutaratibu tuna sheria zetu kijeshi, kwa askari anaye misbehave, anaenda kinyume cha sheria, tuna utaratibu wetu wa kumchukulia hatua. Tukibaini kwamba askari huyo magereza amefanya makosa, basi taratibu za kisheria za kijeshi zitachukuliwa dhidi yake.
Inasemekana hii ni mara ya pili ndani ya kipindi cha miaka mitatu askari wa gereza la Babati kuhitilafiana na wananchi wa eneo la Kijiweni Mrara. Zakaria Mtigandi, Star TV, Manyara.